Majina ni Mburu Githinji. Mimi ni mkaazi na ni Mkenya daima. Jambo la kwanza ningependa sana kushukuru kila mtu kwa hili place ambayo tunafanya hapa, lakini nina hofu kidogo. Nimesikia kwamba kuna wabunge wetu takriban 50 walikuwa wamekaa chini mahali na walikuwa na kikao, kisha wakaamua kupatiana propaganda ati kwamba sisi ndio tunasema watu wa Laikipia na Mount Kenya ati kwamba hatuna development kwa sababu ya Deputy Rigathi. Mimi kama pia mzee wa jamii ya Wakikuyu, ningependa watu wakiongea jambo waseme ukweli na waseme ukweli ambao unaweza thibitishwa, kwa sababu hayo yote ni propaganda na hiyo yote wanasema si ukweli. Lakini kuna jambo tunafaa tuulizane kama sisi wananchi wa Kenya, hasa mlima wa Kenya, mlima Kenya. Wakati sisi tuko na majanga makuu kama vijana wetu wakipotea, wabunge wetu hawakai chini. Watu wetu wakiumizwa na maji, wabunge wetu hawakai chini. Saa hii ni nini cha muhimu sana kimewafanya wakutane katika kikao wakaongea kuhusu mambo ya mlima Kenya, kama si vitambi vyao, kama si chakula ambacho wanapata kwa hiyo maneno wanayofanya? Jambo la pili, hii Kenya imekuwa na mkasa wa janga moto hapa kunaitwa Endarasha Hillside Academy. Watu wote mikasa ikitokea wanaenda kulia na wazazi na watoto na jamii ya hapo. Katika Kenya hii sisi hata kama hatujipendi, hatukuona hata mbunge mmoja, baadhi ya hao walikuwa 50 akiwa katika kile kikao ama kulia na wazazi. Sisi tulikuwa hapo, mimi ni mmoja wao, nilikuwa. Watoto 50, wengine wakiwa na majeraha na 20 kukufa. Kwani tunataka tuseme si janga ama hiyo ni nini? Ni janga. Kwa hivyo sisi tunataka kuuliza serikali yetu ya Kenya na hao ambao wanaitwa Mwangi Kiunjuri ambaye anasema vijana wetu wanaharibu Kenya. Mpaka lini tutaendelea kunyanyaswa na shida zenyu za mifuko? Pesa ndio muhimu kuliko kura yetu. Kitu cha tatu, sisi wana Laikipia tumeamua, na hasa katika mji huu wa Nyahururu, hayo yote mmefanya pale ni kwa juhudi zenyu na pesa zenyu. Sisi hatuko, raia iko na mtu mmoja tambua, na sisi tutaendelea kushikilia hatamu zetu chini ya uongozi wa Kenya hii kulingana na katiba ya sheria ya Kenya na sheria zake.